Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Sishikiki Sikamatiki, amefanya bwana interview hapa, na hapa alikuwa anaulizwa kwamba bwana vipi, mbona kama watu wanasema kwamba wewe bwana ushafanya mambo ya surgery kutengeneza umbo lako. Kuna video hapa ambayo bwana imeweza kupostiwa. Huyu Sishikiki alikuwa na uauau kubwa sana, alikuwa na uauau kubwa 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 mno. So hapa akafanya interview akawa anaulizwa hili uauau limetokea wapi ghafla hivi Sishikiki, mbona zamani ulikuwa hauna, umefanya surgery au imekuwa kwa vipi? Unaona bwana, na Sishikiki bwana akawa amefunguka kuhusiana na tetesi hizo, yeye akasema hivi.
Sijai kutengeneza mwili, sijai hata kufikiria kutengeneza shape kwa sababu mimi sipendi kuwa na mashepu makubwa. Yaani mimi sio mtu wa kupendelea mashepu manini. Ni kwamba tu nikinenepaga, mimi nanenepaga tu chini. Kwa hiyo nikinenepa kama hapa sasa hivi nimenenepa, kwa hiyo nanenepa tu chini, lakini siwezi hata sijawahi kufanya hivyo vitu. Kwanza sipendi, sipendelei.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakatalia, naambia hamna bana, Sishikiki ule ni mwili wake, watu wanabisha.
Hapana, mwili, yani mwili hivi yani. Mbona wa kawaida tu yani. Mimi sijai kutengeneza mwili, sijai hata kufikiria kutengeneza shape kwa sababu mimi sipendi kuwa na mashepu makubwa. Yaani mimi sio mtu wa kupendelea mashepu manini. Ni kwamba tu nikinenepaga, mimi nanenepaga tu chini. Kwa hiyo nikinenepa kama hapa sasa hivi nimenenepa, kwa hiyo nanenepa tu chini, lakini siwezi hata sijawahi kufanya hivyo vitu. Kwanza sipendi.
Unaona bwana, so Sishikiki anasema kwamba bwana yeye akinenepaga waga ananenepaga tu chini. Huyu akaja akasema kwamba shogangu hajawahi kutengeneza shepu, anadai kanenepa na waga ananenepa tu chini basi. Huyu akaja akasema kwamba kanenepaje hivyo jamani, mbona sisi tukinenepa hatunenepi makalio peke yake kama yeye ambavyo ananenepa. Sishikiki bwana, eti bwana yeye anasema kwamba yeye bwana akinenepa waga ananenepaga tu chini. Huyu akaja akasema kwamba ananenepa tu chini, miguu mbona hainenepi? Huyu akaja akasema kwamba kesho itanenepa usijali. Mwingine pia akaja akasema Hamisa Mobetto akipata mwenzake sio mbaya. Huyu akaja akasema kwamba ana kipaji kikubwa sana, akizingatiwa atafika mbali. Mwingine pia akaja akasema shida zako hizo, kwa sababu kwamba ana kitu atafika mbali. Akaja akasema hapo HARMONIZE mbona kama anapita tu kuongeza idadi, kwa sababu kwamba nasemaje, mbona kashepu ka mwanzo ndo kazuri. Saa mkalio wote umebinuka, tumbo limezama ndani, ka mapaja he wai ameharibika mno, bora angebaki na kishepu chake kilikuwa kinaendana na tumbo. Yakaja akasema kwamba kwani dia kwani Dar es Salaam, okay, kwani Dar es Salaam kuna mtu mwenye shape original kweli? Yakaja akasema mnafiki kabisa huyo, kwa sababu kwamba wacha ni nyamaze, kwa sababu kwamba mwanamke yeyote anayetengeneza shape na mdharau sana, ana maana ina maana hajiamini. Ukiwa hata kama umepigwa pasi, kama umeanguka bafuni, ili mradi huku nyuma una vibrate, yani unatingishika, we jiamini tu. Mie mwenyewe I say najipenda nilivyo, sitaki kufika mbinguni nimechoka kwa nini? Kwa kukoroga koroga mwili wangu. Okay? Anasema kwamba niambiwe pita kule. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa picha ya HARMONIZE. Akaja akasema hata Hamisa Mobetto anasemaga hivyo hivyo tu. Sasa cha msingi ni kumwacha amalize kuongea, mambo mengine yaendelee. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, hiyo mbona ni hatari. Huyo akaja akasema kwamba kanenepa makalio peke yake. Huyo akaja akasema kwamba kiukweli huwa ananenepa chini tu yeye, hata mimi namfahamu. Kwa watu ambao jamani hatumjui tumwangalie hapo. Naona bwana ndo huyo hapo mrembo karembo fulani hivi. Karembo fulani hivi kako simple sana. Hakana mauauau mashepu ya kutosha makubwa. Karembo tu kako simple. Karembo fulani hivi kako simple kama ambavyo kanaonekana hapo. Naona bwana gari yenyewe ndo hii hapa hivi, na hii hapa hivi aliweza kuionyesha alipokuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi Januari. Mrembo ndo huyo hapo.
Hapo mrembo fulani hivi ametulia sana katika mahala pake. Ndio huyu hapo mrembo, mrembo fulani hivi ya kama ambavyo kanaonekana hapo, kalembo fulani hivi safi kabisa hapo hapo, noma kweli hapo hapo, tu fulani hivi tudogo tudogo, kama HARMONIZE alivyosema kwamba anapenda wanawake wanene, lakini sometimes pia hata wembamba ni wazuri sana kwa matumizi ya kibinadamu. So hako hapo kalembo fulani hivi, kalembo fulani hivi, tattoo hapo ipo, tattoo ya kutosha, kalembo fulani hivi hako hapo, noma kweli. Kalembo fulani hivi, kalembo fulani hivi yapo mrembo fulani hivi safi, au sio? Kama tattoo ndefu sana hapa na nilikuwa najaribu hapa kuizoom ili niweze kuisoma, lakini naona kama haisomeki hivi. Kusomeka inakuwa ni kazi fulani hivi. Naona bwana, naona okay. Najaribu kuitafuta hapa lakini naona ipate inakuwa ni kazi. Kalembo fulani hivi kametulia sana by the way. Kalembo fulani hivi kametulia sana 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 sana. Naona bwana, tulia sana hako hapo. Kametulia sana, kalembo fulani hivi safi. Naona bwana kametulia, kametulia, kametulia sana. Kamekaa mahala pake, kanakimbia kimbia hapo kama ambavyo kanaonekana. Kako safi kabisa. Safi mno katika muonekano fulani hivi amazing sana, au sio? Kwa hapo pia ako hapo rembo fulani hivi kametulia. Ukiangalia hapo itatu najaribu kuitafuta lakini naona kama inakataa fulani hivi. Karembo fulani hivi kako safi. Rembo fulani hivi ametulia. Course kila kitu kiko mahala pake yani. Yeah, of course yako hapo. Yako hapo. Kumwambia HARMONIZE bwana, natumaini uko single tena. Natumaini uko single tena. Sio uko na mimi alafu naendelea kusema oh I'm single. Ako hapo. Ngo fulani hivi kametulia sana ako hapo. Bwana ako hapo. Ako hapo kametulia mno. Ako hapo ametulia sana nini? Yeah. Noma kweli. So huyu hana mashepu makubwa sana. Shepu fulani hivi ndogo lakini safi. Au sio ndogo lakini imetulia safi, nini safi kabisa. Kwa hapo of course kako safi sana kwa hapo. Kwa hapo kametulia sana, kako safi mno. Sasa mastaa wanakula vitu. Ndo hivi sasa. Sikia mastaa wanakula vitu sana bwana. Ndo hivi hapa vitu. Mastaa wanakula vitu. Mastaa wanakula vitu, sio vyakula, wanakula vitu. Wanakula vitu na nini, wanakula vitu. So yeah, kalembo fulani hivi ambako kiukweli kako safi sana bwana. Wanasema kwa matumizi ya kibinadamu. Haya bwana, ako hapo. Lembo fulani hivi ametulia sana nini. Ako hapo, ako hapo. Kametulia sana nini da. Noma kweli. Nasoma kitabu gani hapa? Kanasoma kitabu inaitwa The Illuminati 666. Noma kweli. Haya bwana, ako hapo.
Ako hapo karembo fulani hivi kametulia sana isa. Bwana ya ndio hivyo, weka comment yako hapo chini zitapita nayo. Na wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.